Ebana, Harmonize alitangaza siku yake. Najua una shauku, natamani nikwambie ni siku gani. Kwanza kumbuka kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification. Then mimi nakuja na story ya Harmonize, aliweza kutangaza nini na hiyo siku yake inahusiana na nini. Mwanamuziki Harmonize tunamzungumzia Rajab Abdul Kahali. Ametangaza siku rasmi ya tarehe 5 mwezi Machi 2022 kuwa ndio siku ya tamasha lake kubwa la Afro East Carnival ambalo litafanyika jijini Dar es Salaam. Bana, tukumbuke tu kwamba before alikuwa ameshalitangaza na watu wengi wakawa wanasubiri vitu vingi, lakini amesema kwamba hiyo siku itakuwa is the special day, ukiachilia mbali kuwa is the special day, lakini pia kutakuwa kuna wasanii mbalimbali kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Harmonize kuitangaza siku yake hii ya Afro East Carnival ambayo itafanyika hiyo siku ya tarehe 5 mwezi Machi 2022. Tukumbuke tu kwamba itakuwa pia ni siku kubwa kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa wale watu wote ambao watakuwa wamemzunguka. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Itakuwa ni siku ya Jumamosi, itakuwa ni tamasha la Harmonize la kwanza kabisa kwa mwaka 2022. Itakuwa ni tamasha ambalo tutatamani tuone, je, litakuwaje? Atafanya vitu vingapi vikubwa? Je, wasanii gani na gani watakuwepo? Tukumbuke tu kwamba kuwa na 100% sure ya wasanii watakaokuwepo, tuamini kwamba Otile atakuwepo. Hiyo ni uhakika 100%. Otile Brown atakuwepo, lakini pia na wasanii wengine kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na wasanii wengine wakubwa. Harmonize mwenyewe aliandika katika Instagram page yake akasema, I really thanks God kwa sababu itakuwa ni kwa mara ya kwanza nakutana na wasanii wakubwa wa ukanda wa Afrika Mashariki jukwaa moja. Naamini wataheshimu wito huu na wote watakuja na watafika bila kukosa. Na tuamini tu kwamba anachokisema Harmonize ni anataka kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo anavalu nchi yetu, anavalu flavor ya Bongo, na anavalu pia wasanii ambao wametuzunguka, anavalu nchi jirani. Na kiukweli ni kwamba tamasha hili tusubiri tuone, kwa sababu huwaga hanaga jambo dogo. Akiamua kufanya kitu huwa anafanya kutuaminisha kwamba anaweza kufanya. Ni mmoja kati ya msanii ambaye ni mpambanaji, hata kama anapambana mwenyewe, hata kama kitu kitamuumiza, lakini atahakikisha anatuaminishia na kutuonyesha sisi kwamba anaweza na akafanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi watavifurahia leo, kesho na kesho kutwa. Watu wanajiuliza, hivi ushawahi kuona wewe tamasha lililoandaliwa na Harmonize hapa jijini Dar es Salaam? Have you ever seen before? Tutajibu no, kwa sababu bado alikuwa na ile club tour yake, na ile club tour ikashindikana kwa sababu ya corona, na tukaona kuendeleza. Sasa tunaamini kwamba kwenye Afro East Carnival itakuwa ni tamasha ambalo litatuacha midomo wazi. Tutaona mambo mengi makubwa, tutafurahi, tuta appreciate kwamba yes, we got Harmonize, kumbe anaweza kafanya kitu, kwa sababu tumezoea matamasha yanaandaliwa na lebo zingine kama Wasafi, Diamond anaandaa, lakini kutoka kwake hatujawahi kuona tamasha kubwa kabisa kama hilo ambalo amezungumza na kualika wasanii kutoka nje ya nchi ya Tanzania, nchi jirani, Afrika Mashariki. Maybe you never know, hata akamvuta na Burna Boy. We are not sure, lakini you never know, akamvuta, itategemea. Je, Harmonize atalifanikisha hilo ama itakuwa ni zile stori zake za kutupa story alafu anatupotezea? Najua wengi tunatamani alifanikishe kwa sababu ndio shauku yetu, na wengi tunatamani afike sehemu fulani. Mimi ni Tetena wako Niana, hebu subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia hakikisha una turn on notification hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi na sisi na kupata zile habari kemkem, zile habari za moto. Bye bye.